For the pornography journey, tunasikia penye imenikamatia. So sikuwa na access. Nilipoingia campus sasa ndo ilinitesa. Kwa hiyo nyumba nikaona hiyo kitu imezidi. So within a month nikakuta wiki moja mara mbili. Na una watch, hauna control. Ai, siku moja nikaambia tu Mungu anisamehe. Nikasikia nikiwa very guilty. Na nikasikia ni kama shetani anataka, ni kama shetani amepata ground ya kuniua. That's what came to me. Nikaenda shule mahali nilikuwa nafunza. I think hiyo time sana nilikuwa second year. Nilikuwa second year but bado nafunza. Mimi nilifanya distance learning. So nikasikia radi ikipigwa, nasikia ni mimi ndo nitakufa. Ai. Nikasikia shetani amenipata. Niliporudi kwa nyumba, I made a prayer. Na hiyo acha sasa tuambie wale watu wenye wanateseka na hiyo kitu. This is how it ended for me. So a prayer came inside of me. Now I know it's the Holy Ghost. What prayer? I only have two prayer. Father, najua niko kwa nyumba. Na hii nyumba mimi ndo nakodisha. Mimi ndo nalipa. Kamwambia maombi ni mbili. Unisamehe na unisaidie niache. Ombi ya pili, unisamehe na kama unajua hutanisaidia niache, niue.
Don't miss a moment. Subscribe now and step into your breakthrough. Empowered by Grace, where miracles speak.